Na mchezaji bora kabisa kutokea katika klabu ya wananchi Young African ni baada ya kuitumikia muda mrefu Tuisila Kisinda katika klabu hiyo. Licha ya kiwango chake wakati mwingine kilikuwa kinakuwa kizuri, wakati mwingine kinafifia. Yaani alikuwa wakati mwingine kama anaeleweka, lakini wakati mwingine alikuwa haeleweki. Si Tuisila Kisinda, na sasa mkataba wake na wananchi umeweza kufikia kikomo, yani umeisha. Mkataba wake na wananchi ndio umefikia tamati na umeweza kuisha, na sasa Tuisila Kisinda anatarajia kuifunga safari yake na kuelekea huko nchini kwao kwenda kuitumikia timu yao aliyokuwa akiitumikia tokea mwanzo. Sasa kabla sija kujuza kiundani zaidi kwa nini Tuisila Kisinda licha ya mkataba wake kuisha katika klabu ya wananchi mpaka akaruhusiwa kuondoka, ni nini hasa, kabla sija kujuza sababu nyingi zaidi, nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kama hujaweza kusubscribe, ni kusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, na ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Na habari kubwa tuko na usiku leo kutokea hapa Sam Media Online TV. Habari kubwa kabisa kuliko zote ni kuhusiana na mchezaji kabisa Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda ambaye ameweza kupewa thank you aende salama. Klabu ya Yanga imethibitisha kuachana na winga Tuisila Kisinda baada ya mkataba wa mkopo nyota huyo raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumalizika na anarejea kwao kwenye klabu yake ya Mamelodi Berkane. Sasa Tuisila Kisinda na hivyo sasa ameshakwisha kuwasili. Ameweza kuachana na klabu ya wananchi na sasa ameshaanza safari yake kuwasili huko nchini Kongo akaendelea kuitumikia timu yake aliyokuwa akiitumikia tokea mwanzo. Na kumbe mchezaji huyu alikuwa akicheza kwa mkopo na sasa ameweza kuondoka kama klabu yenyewe ilivyosema kwamba ameweza kuondoka. Ameondoka salama salimini. Tuisila Kisinda alikuwa na kiwango kizuri katika upande wa Young African. Alikuwa na mchango mkubwa katika klabu hii ya wananchi, mabingwa wa kihistoria. Licha ya kwamba Tuisila Kisinda kuna wakati mwingine alikuwa akiamka vizuri, anafanya vizuri, lakini wakati mwingine akiamka akiwa hajaamka vizuri basi anafanya utumbo. Lakini Tuisila Kisinda ndo hivyo, bye bye, ameweza kuondoka. Na tunakumbuka katika mashindano ya kombe la shirikisho la mabingwa Afrika, ni yeye Tuisila Kisinda aliwahi kuwafunga wachezaji wenzake TP Mazembe hawa kutokea Kongo, raia wa Kongo, raia wenzake aliweza kuwafunga yeye Tuisila Kisinda goli ambalo alipewa assist na Fiston Kalala Mayele. Hatimaye Tuisila Kisinda akawafunga TP Mazembe katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika hapa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Tuisila Kisinda aliwafunga TP Mazembe, na sasa Tuisila Kisinda amepewa thank you, aende salama huko aendako, huko nchini Kongo, akaendelea kuitumikia klabu yake aliyokuwa akiitumikia tokea mwanzo. Mchezaji huyu kabisa ambaye kiwango chake kilikuwa kinabadilika badilika, wakati mwingine anakuwa vizuri, wakati mwingine anafanya utumbo, lakini sasa wananchi wameona basi wampe thank you aweze kwenda salama, maana mpaka sasa wananchi wanahitaji na wanatarajia, na ndio mipango waliokuwa nayo kusajili wachezaji wengine wenye viwango vya hali ya juu. Wanahitaji timu yao iendelee kuwa bora na iendelee kutoa ubingwa tena. Msimu ujao Yanga wana ndoto ya kwenda katika upande wa klabu bingwa na sio kombe la shirikisho tena. Lakini pia wao katika misemo yao wanasema kuwa wanahitaji tena ubingwa wa ligi kuu wauchukue, lakini pia Azam Federation Cup wachukue. Licha ya Simba naye anazidi kujipanga kwelikweli, anafanya usajili wa kutosha na wa nguvu kuweza kuangamiza wananchi Young African. Sasa hizi timu pinzani kitaumana kwelikweli. Baada ya msimu kuanza ndipo tutajua ni nani mwamba atakayefanya vizuri na atakayetoa ubingwa wa ligi kuu na atakayetoa ubingwa tena Azam Federation Cup, na ni nani atatinga katika hatua mpaka ya fainali na kujitwalia ubingwa katika upande wa klabu bingwa. Tutaona baada ya msimu huo utakapoanza ni nani mwamba na nani sio mwamba, maana timu zote hizi mbili zinafanya usajili wa kutosha ili kuweza kuibuka na ushindi. Kwa hiyo Tuisila Kisinda ndo amepewa thank you, ameondoka, na sasa klabu ya wananchi bado inazidi kufanya usajili ili zidi kuboresha mapengo ambayo yanazidi kutokea katika klabu hii, ili kusiwe na mapengo, kuwe na timu nzuri, kuwe na wachezaji wenye kiwango kizuri na wenye mafanikio makubwa katika klabu hiyo, maana ndoto Engineer, ndoto ya wananchi ni kufika mbali. Sasa nikukumbushe tu, unaweza kutuma komenti yako na tutakujibu kuhusiana na habari ya Tuisila, lakini kama ni mpya tu nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.